Mabibi na mabwana, mahali popote mlipo wa Omokenya TV, hamjambo? Happy New Year 2025 mahali popote mlipo. Nawatakia heri njema na mafanikio katika mwaka huu wa 2025, kwa sababu tushavuka mwaka wa 2025. Nawatakia mema, na huyu Mungu ambaye anabariki wengine azidi kuwafungulia mibaraka zake mwaka huu 2025. Hii kanda ndiyo ya kwanza kabisa katika mwaka huu 2025. Tunaomba Maulana azidi kutufungulia wakati tunaendelea kufanya uchanganuzi, kwa sababu katika mtandao wetu wa Omokenya TV huwa tunahakiki kila jambo kabla la kulileta hewani, nanyi mmekuwa mkinipiga jeki. Mubarikiwe sana sana tena zaidi. Lakini tudumishe amani, umoja na upendo ili tusonge mbele pamoja. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, nikufahamishe vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe kanda hii. Habari ambayo tumeipokea katika meza yetu ya habari imetingiza katika taifa letu la Kenya na dunia mzima kuhusiana na ripoti ambayo imeachiliwa kuhusiana na Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, maana naomba kushukuru na kusema asante kwa kutazama kanda hii na kuwa shabiki wa kutazama kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Ikiwa unatazama na hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, ninakuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude ambacho kimeandikwa subscribe hapa chini, bonyeza, na ukimaliza kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kwamba usikose kupata kanda mpya pindi tu tunapoiweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp baada ya kumaliza kutazama hii kanda, na please, please usisahau kutupea a like, ladies and gentlemen. Asante kwa kutii ombi langu na barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Karibu nikufahamishe zaidi. Habari ambayo tumeipokea sio nzuri katika taifa letu la Kenya kuhusiana na Rais William Ruto. Kulingana na gazeti la Citizen, gazeti la kimitandao, wameweza kuchapisha habari ambayo inahusu Rais William Ruto. Ni kipi hiki ambacho kimeangaziwa na kampuni ya Citizen? Naomba nikaweze kusoma kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Unapotazama hewani, gazeti la Citizen la kimitandao kidijitali limeweza kuandika kwamba Ruto receives record breaking nominations for OCCRB. Hiyo inamaanisha ya kwamba Organized Crime and Corruption Reporting Project. Corrupt Person of the Year title. Yaani wanasema ya kwamba Rais wa Kenya, kulingana nao, wanadai kwamba kulingana na uchunguzi wamefanya na kukusanya maoni na shirika hili la OCCRB ni shirika ambalo liliweza kuanzishwa mwaka 2006 na linashughulikia continent sita kufikia sasa. Sasa wanasema ya kwamba, wanaendelea wakisema ya kwamba per the results released on Monday, deposed Syrian ex-president Bashar al-Assad was ranked the world's most corrupt person, with Kenya's head of state closely following as the first runner-up. Yaani ni tafsiri niweke kwa lugha ambayo tunaielewa zaidi, ni kwamba Shirika hili liliweza kufanya uchunguzi ili kuachilia ripoti kuhusiana nani ako mfisadi zaidi ulimwenguni, nani amefanya makosa ya jinai ulimwenguni. Maana shirika hili linaitwa Organized Crime and Corruption Reporting Project. Ripoti ambayo imeweza kuachiliwa inasema ya kwamba aliyekuwa rais wa taifa lile la Syria, Bashar al-Assad, ndiye anatangulia kwa kuwa mfisadi, akifuatwa na rais wa Kenya William Ruto, kulingana nao vile wanadai, sio mimi. Lakini kwa kiongozi yule ambaye yuko mamlakani mwenye anatangulia kwa ufisadi, wanadai kwamba ni Rais William Ruto, kwa sababu aliyekuwa rais ndiye anatangulia, lakini sasa hivi hayupo mamlakani, ambaye alikuwa rais katika taifa lile la Syria, Bashar al-Assad. Now, I want to put this into perspective. Kulingana na shirika hili, ni ukweli upi waliweza kutumia kupata ripoti hii ambayo inadai kwamba Rais William Ruto ni mfisadi zaidi na kuchukua title ya kuwa mfisadi? Najua hii ni aibu kubwa kwa Wakenya, kwa mataifa yote ulimwenguni, kwa kuorodhesha rais wa Kenya kwa mfisadi. Sasa kulingana nao, waliweza kutumia watu 40,000 kufuatilia haya yote. Wakapata rais amekabidhiwa cheti ama trophy ya kuwa mfisadi kulingana na Organized Crime and Corruption Reporting Project, OCCRP. Sijui kwa nini walikuwa wanaangalia nini, lakini tukiangalia kiuchanganuzi tunapata kwamba mwezi wa 6 mwaka uliopita, mwaka 2024, jua sasa leo ni siku ya kwanza kabisa katika mwaka huu 2025, Wakenya waliweza kuandamana kuhusiana na mambo ya finance bill. Huenda hili liliweza kuchafulia Rais William Ruto jina lake. Mambo ya inflation ama gharama ya juu ya maisha ni miongoni mwa yale ambayo yaliweza kufuatiliwa wakati ripoti hii ilikuwa inaandikwa. Mambo ya ushuru kupandishwa ni miongoni mwa yale ambayo yalikuwa yanafuatiliwa. Mambo ya housing levy ama hela za kujenga nyumba za bei nafuu, kwa sababu Wakenya wengi walikuwa wanapinga, jambo ambalo liliweza kufikishwa hata mahakamani, lakini baadaye serikali ikaweza kushinda, ambalo limekuwa likilaumiwa pakubwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Ufadhili wa elimu ya juu. Kuna marekebisho, mabadiliko yangefanywa katika sekta ama wizara ya elimu katika ufadhili wa hela ama katika ufadhili wa elimu ya juu, jambo ambalo liliweza kufikishwa katika mahakamani kisha baadaye ikatupiliwa mbali, kwa sababu tungekuwa na bandi 1 2 3 4 5, lakini hayo yote yalifikishwa mwisho. Mambo ya unemployment ama ajira katika taifa letu la Kenya, haya ni masuala miongoni mwa yale ambayo yaliweza kuangaziwa wakati ripoti hii iliweza kuachiliwa. Hii ni aibu kubwa. What do you think? Je, unakubaliana na ripoti ya OCCRB, Organized Crime and Corruption Reporting Project ya mwaka 2024 ambayo iliweza kuachiliwa, kumaanisha kwamba ni aibu kubwa katika taifa letu la Kenya? Lakini tulifunga mwaka huo wa 2024 jana usiku. Ripoti hii ndio iliweza kumworodhesha Rais William Ruto kuwa kiongozi ambaye ni mfisadi kulingana Na ripoti hii. Sio mimi nimesema, nimewasomea hayo yote. Ikiwa unakubaliana na ripoti hii utatuandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya. Ninaomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please, please usisahau kubonyeza kidude cha kengele na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Please usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, happy new year 2025. Barikiwa.